Mpenzi mtazamaji wa Furaha FM Media, karibu sana katika mahojiano maalum ambayo tunayafanya hapa Ilula Peacemakers, kwa sababu inawezekana umeanza kuisikia sikia Ilula Peacemakers. Sasa nimeamua kuwatafuta wenyewe wahusika waweze kukueleza kwa undani, na najua hii ni faida kwako wewe mzazi au mlezi, lakini pia inawezekana wewe ni kijana, vyovyote vile, hata kama una umri wowote, hii ni fursa kwako, utajifunza mengi zaidi. Mimi naitwa MWLMESHACKLONGO, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Sawa, nifahamu majina yako na mpenzi mtazamaji anatamani kupafahamu hapa vizuri. Karibu karibu sana.
Ndio, asante. Kwa majina yangu naitwa Neema Mole, ni msimamizi mtendaji wa chuo na Ilula Peacemakers tumejikita sana kuisaidia jamii.
Mm.
Kama unavyojua imetokana na chuo taasisi inayoitwa Ilula Orphan Program IOP.
Mm.
IOP haijawahi kuacha jamii, imesaidia jamii kwenye vitu vingi, ikiwemo watoto yatima, ikiwemo watoto wanaoishi au kwenye mazingira magumu, ikiwepo hawa vijana na vingine vingi. Kwa hiyo leo tutaongelea habari ya chuo chetu ambacho kipo hapa Masukanzi katika wilaya ya Kilolo, mji mdogo wa Ilula, kijiji cha Masukanzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, maana tunafahamu watu wengi hawakifahamu bado.
Mm. Mm.
Ndio maana tunataka tuisogelee jamii, tuwaeleze kwamba kuna chuo ambacho ni cha ufundi ambacho kiko chini ya VETA.
Mm. Mm.
Ndio,
Mtu anaweza akajiuliza vitu gani au elimu gani au kozi gani ambazo zinatolewa hapa. Karibu sana.
ndio. Asante sana. Tunatoa kozi mbalimbali ikiwemo teknolojia ya habari na mawasiliano, hiyo ikiwa ni kozi ndefu. Maanake tuna kozi ndefu na kozi fupi.
Mm.
Kwa hiyo katika kozi ndefu kuna hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano, kuna ushonaji na ubunifu wa mitindo mbalimbali ya nguo. Mwanafunzi anakuja hapa anasoma miaka yake 3, lakini anaondoka yuko vizuri.
Mm.
Lakini nikisema kozi fupi naongelea miezi 3, 6 mpaka mwaka mmoja. Zote hizo ni kozi fupi.
Mm.
Ndio.
Sawa, ina maana kwenye mojawapo ambazo umezitaja hapo ni mojawapo na ile ambayo sisi tunatumika. Tumezoea mtaani tunasema graphic design, si ndio?
Ndio, graphics design, computer applications hizo ndo unapata hizo.
Sawa kabisa. Yeah. Yeah.
Unajua ICT ni dude kubwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndani ya ICT kuna vitu vingi, photographing,
Mm. Mm. Yeah.
graphics design, website development.
Mm.
Unamleta mtoto anapata ujuzi huo, anaenda mtaani anafanya matukio mengi yanaendelea mtaani ambao hawana watu wa kuratibu, lakini ukimleta kijana hapa tunampatia ujuzi, akifika kwenye matukio kama graduations, maharusi, wanafanya maajabu huko mtaani. Vyote hivyo vinafanyika hapa Ilula Peacemakers.
Mm.
Mzazi usiache kumleta mtoto hapa, usipitwe.
Mtu anaweza akajiuliza
Ni Januari hiyo.
mtu anaweza akajiuliza Neema kwamba sasa vyuo viko vingi, lakini kwa nini mtu amlete hapa au aje kusoma hapa? Unaweza ukatueleza juu ya mazingira au vitu ambavyo vinawezesha nyinyi kufanya vizuri zaidi katika eneo hilo.
Vizuri sana. Unajua kila kitu bwana kina upekee wake. Sisi tuna upekee wetu ambapo tumejikita sana kwenye wanafunzi kujifunza kwa vitendo.
Mm. Mm.
Unajua wenzetu wanafanya sawa, lakini unakuta mtoto anafundishwa theory sana, nadharia, yani nadharia.
Yaani nadharia.
Sasa mtoto anapotoka hapo inakuwa ni ngumu kwenda kuvifanya kwa vitendo, lakini sisi tumezingatia hilo swala na tuna workshops za kutosha kuweza kumtengenezea mwanafunzi mazingira ya kuweza kusoma kwa vitendo.
Mm. Mm.
Lakini pia mazingira yetu ni tulivu sana na ni yamekaa, ni rafiki kwa mwanafunzi kujisomea nyakati zote.
Na vipi kuhusiana na ubora wa walimu? Kwa sababu kati ya kitu mojawapo unaweza ukaona vifaa na nini, lakini vipi kuhusiana na walimu, ubora wao ukoje?
Ndiyo, tuna wakufunzi waliobobea na wenye uzoefu. Ukija darasa la ICT tuna jamaa anaitwa Josephat Katemu, wanamfahamu sana, yuko vizuri sana na anatoa product, na hivi tunaelekea kutoa product yetu ya kwanza ya miaka 3.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo tutakutana tu mtaani huko, mtaona kazi zao. Hivi juzi tumewatuma kwenda kufanya field na vijana wamefanya vizuri sana mpaka walitaka kuwang'ang'ania. Moja ya sehemu walizofanya field ni NSSF.
Wow.
Yeah, kwa hiyo waliwa appreciate sana na walinipongeza sana kwamba vijana kusoma kwao kwa vitendo imewasaidia kana kwamba walikuwa wanafanya vizuri sana huko makazini. Ndio.
Sawa, tunaweza sasa tukahitimisha na namna ya kuwapata ninyi, lakini gusie kidogo swala la ada, kwa sababu mtu akiona ubora wa elimu kiwango hicho anasema aisee, yaani hapa itakuwa ni milioni ya pesa. Kama sio mamilioni basi ni mabilioni.
Nashukuru sana. Hata mzazi usiogope kabisa, yaani ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Kwa kozi za muda mrefu mwanafunzi atalipa 700,000 tu, lakini pia analipa kwa awamu.
Muda mrefu.
Hiyo ni 700,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni hela ambayo kwa kweli mzazi, unajua saizi maisha yalivyo. Na unalipa kwa awamu, lakini kwa hizi short course akilipa 70,000 tu kwa mwezi anakuwa anaondoka na ujuzi wake wa kompyuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa pia kwa awamu. Ndio.
Mtazamaji, sasa wewe machaguo ni ya kwako, unasema asikiaye na afahamu, si ndio? Basi tumpe nafasi aweze kutaja mawasiliano, namna ya kupata au namna ya kuwapata Ilula Peacemakers. Karibu sana.
Ili kutupata piga namba 0744580004.
Unaweza ukarejea tena.
Narudia tena 0744580004 au 0677580066. Narudia Tigo 0677580066. Ndio.
Kwenye kauli mbiu yenu bwana, niliona kitu kimeandikwa learn to love, love to learn. Nimechukua hiyo. Mtazamaji, asante sana, endelea kufuatilia Furaha FM Media.
Karibu.